Taarifa nyingine kunradhi, ni kwamba wakulima wamehimizwa kukumbatia kilimo cha pareto kote nchini ili kujiendeleza kimaisha. Kwa mujibu wa Granton Samboja, mwenyekiti mpya wa bodi ya pareto, ni kuwa zao hilo lina mapato makubwa ikilinganishwa na mengine yanayokuzwa nchini. Mike Chalo na ukamilifu wa taarifa hii.
Kwenye ziara yake ya kwanza katika makao makuu ya kampuni hiyo mjini Nakuru baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Pareto, Samboja amewataka wakulima kubadili nia na kukumbatia kilimo cha pareto, akikitaja kama chenye faida.
I just want to encourage the farmers kwamba kama kuna cash crop nzuri yenye tuko nayo na yenye iko na pesa ni pareto. You can just imagine a county like West Pokot, a kilo of pareto mkulima analipwa 420. And by the way, quality ikienda juu zaidi, you hear even prices up to 720.
Vilevile afisa mkuu mtendaji katika kiwanda hicho cha Pareto, Caroline Mbwaga, akisema kiwanda hicho kitafikia hitaji la uzalishaji wa bidhaa za pareto kimataifa endapo wakulima zaidi watakuza na kukiuzia kiwanda hicho.
The future is bright. We are looking forward to increasing our products in this market.
We have a lot of plans. The board is determined. We have the support of the president, of the minister, of the PS.
Kwa sasa wakinuia kuwafikia ekari 70,000 la zao hilo kutoka kwa wakulima ili kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinazalisha pareto bila kusita.
PPCK has come up with a business plan that will enable Kenya to regain its former position, such that we can be able to establish an acreage of up to 70,000 acres to produce upwards of 20,000 metric tons to meet the demand of the world.
Aidha, wakulima wamehimizwa kutumia dawa zinazotengezwa hapa nchini ili kuangamiza wadudu na vimelea, zikisemekana kuwa salama ikilinganishwa na zinazoagizwa kutoka mataifa ya nje.
PPCK is ready to support the safer pesticides for use in the country, as there is a program to ban the dangerous chemicals that are imported into this country.
Usimamizi wa kiwanda hicho sasa unaomba ushirikiano na kaunti kuzalisha zao hilo, huku ukiutaka serikali kusaidia kiwanda hicho na vifaa vya kisasa. Mike Chelo, TV47.
Asante sana Chalo kwa taarifa hiyo.